Finya, finya, finya moyo finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya licha ya matendo yako uloni.
Ahadi zangu zote nitazitekeleza. Na nimekupa hiyo 30,000 ni matumizi ya leo na kesho tu. Tutaonana mpenzi wangu, si ndio?
Lakini sio hadi yetu.
Sawa, najua. Sasa basi naona mishipa na kutoka basi.
Yaani ningejua hata nisingelala.
Njoo.
Nini?
Nikwage.
Uniage nini?
Njoo ba baby bwana.
Sitaki, niache.
Hey. Bwana.
Mambwende, Mambwende. Mambwende. Kwa hiyo unataka kuniambia kutokana na lile jambo pale ndo umenuna umekasirika? Eh? Tena ukinuna sura yako bwana mkubwa inakuwa kama yule bwana mkubwa aliyeimba katika nyimbo ile ya chai jaba, kilele chai jaba. Sura iko hivi, domo inaonekana imekuja mbele namna hii kama chuchunge mzee mwenzangu.
Chumvi. Chumvi chunga. Chunga chungio. I said that. Chunga chungio. Don't repeat that.
Kwa nini unapenda kuongea Kiingereza wakati haukijui?
Wewe una uhakika mimi sijui Kiingereza?
Unakijua nini wewe?
Una uhakika? Una uhakika? Narudia tena.
We, ngoja nikuelekeze.
Nielekeze.
Usinifanye hasira ya kuona kile kile ulichokiona pale unaniletea mimi. Mimi sio mtu kuletea hasira mzee.
Hey, imeniuma. Narudia tena imeniuma.
Sasa imekuuma na kuhusu nini wewe?
Mke wa mtu, tena mke wa mtu, mke wa mpangaji mwenzetu. Navuta taswira, angekuwa mke wangu mimi, alafu ndo Kamugisha namuona. Ataniletea au hatoniletea, ndo kinachoniuma ndani ya moyo wangu.
We Mambwende, unajua kabisa yule tuliyemfumania naye ni bosi wetu.
Yes.
Ndo ambaye anayefanya sisi mpaka nyumbani pale wake zetu wanashindana kwenda chooni. Umeelewa? Tunapambana ili wale kupitia yeye, katugia ajira.
Ndio.
Umeelewa? Sasa wewe leo hii inakuuma nini kumwona bosi anafurahi aliyakuwa sisi tunapata kipato kupitia yeye?
Sawa, bosi amekosea. Narudia tena. Chumvi, mimi kama mimi kwa muda wangu nitamtafuta Kamugisha, nitamwambia. Na nitamwambia kitu kimoja tu.
We, kelele.
Sitaki kelele, nitamwambia Kamugisha kwa muda wangu. Kamugisha mkeo anatoka na bosi wetu. Na nimemwona anashuka kwenye gari.
Mama yangu.
Nasema nitamwambia, mimi inaniuma, kinachoniuma ni kwamba yule ni mwanamke wa mtu, tena wa ndoa, kamtoa kijijini. Hivyo vaa iko kiwatu, mpaka kiwatu, vaa iko kiatu. Vaa basi. Just imagine, you are men, we are men.
Wakala bwana, hata kunitia ujinga mimi. Hivi una akili gani mwanangu wewe? Wewe mtu ambaye tuna familia yetu sisi, mimi na tuna familia, umeelewa? Tunafanya kazi kwa yule bosi. Alafu leo kama Kamugisha mkeo anatoka na bosi. Unajitengeneza nini hapo? Kwani unashobokea maisha ya watu? Acha maisha ya watu.
Kwa hiyo mimi nina shobo. Mimi nina shobo.
Shobo.
Mimi sina shobo wala shobolobo.
Unashobo mkondogo.
Mimi for the two eyes nilokuwa nayo, I will tell you the money of the that wa.
Oe, hebu nisikilize. Nisikilize mwanangu. Katika maisha kuna vitu vingine hautakiwi kuviletea shobo. Ndio maana unaambiwa finya umoyo.
Finya umoyo finya, finya umoyo finya, finya umoyo finya.
Huyu jamaa kaongea kitu cha maana sana. Finya umojo.
Kama mapenzi ndimu nilitia mimi, unajua siwezi
Hanifa,
naugulia.
yani ukae ukijua kwamba mimi nakupenda Tena nakupenda kabisa. Unajua mimi ndo tayari nimeshahamishiwa Dar es Salaam kutoka mkoani. Na wakati niko mbali nilikuwa nahangaika jinsi gani nitakufikia, jinsi gani nitakupata, tuyazungumze ili yaende kuwa sawa. Lakini cha kushukuru Mungu ndo nipo Dar es Salaam na nimeshakupata. Tumeshaonana. Kwa moyo wangu mimi hautaruhusu mtu yoyote zaidi yako. Na ukae ukitambua kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi bado sijaoa na sitooa. Mke wangu mtarajiwa ni wewe Hanifa.
Nikwambie kitu Mudi. Naomba uishie hapo hapo kwenye hiyo kauli yako ya kuambia kwamba hujaoa na unanifikiria mimi. Mimi tayari ni mke wa mtu. Ni mke halali wa Mkojani. Yaani ujue kabisa nimeshaolewa na sitarajii kuachika kwenye ndoa yangu. Yule ni mwanaume wa maisha yangu aliyenipa Allah. Sasa wewe unavyoniambia hujaoa na hufikirii kuoa, unamkosea Mwenyezi Mungu. Mimi sikuandikiwa wewe. Kama tulishasoma kwenye masomo, sijui tumesoma, sijui tufanyaje, tumekutana masomoni, ilikuwa huko kipindi tunasoma shule. Sio sasa hivi. Mimi ni mke halali wa Mkojani. Imeandikwa hadi kwa Mwenyezi Mungu. Naomba usiniharibie ndoa yangu. Naomba usinifikirie kabisa kwenye maisha yako. Futa kama ushai kukutana na Hanifa wala ushai kumuona. Mimi ni mke wa mtu. Sawa? Nadhani umenielewa. Astaghfirullah.
Hanifa, yani kaa ukijua na kupenda.
Mudi, sikupendi. Yaani sitamani hata kukuona.
Langu penzi njia panda, ukiwa umenivisha, kila napokazana huishiwi kubu. Nimejaribu sana gumu kukubali, sioni afadhali, ni matusi kuntupia, majuto mjukuu yamenikuta, kushimupe mwenzangu jenga ukuta, vituko takicheka wala kushikwa, umezira utakishobo umenuna, acha niende, huenda kuwa sio riziki yangu, nisisubiri ende, acha niende.
Mechi ndo kwanza inaanza.
Good, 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 good. Tulikuwa tunatafuta nini? Hit song. Studio soon. Na labda sijui mnataka niwapeleke studio gani? Twende kwa Master J? Kwa P-Funk? Ah, nyie mnataka twende wapi labda?
Meneja pale mtaani kuna rafiki yetu mmoja kidogo tunaweza tukawa tunamudu. Ni producer anaitwa Mafia.
Mafia.
Yeah.
Ana studio ya kisasa?
Kubwa meneja, kubwa.
Gharama zake?
Ni 500,000.
Ni album
Ni nyimbo moja.
Moja. Parefu. Okay, lakini haina tabu. Hilo ni swala dogo sana. Kuhusu pesa, nitakopa, nitanyang'anya, nyinyi lazima niwapeleke studio. Sawa, okay. Ah, nimefurahi. Nimefurahi kwa sababu tumepata nini? Hit song. Mimi bwana, sio kama labda nyinyi mlikuwa muimbi, mna nyimbo nzuri sana. Lakini kuna hizo nyimbo zenu, tunatafuta moja tu. Hit song. Hii nyimbo mlioimba sasa hivi ni hii hit song.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini.
Bidada, nakuona nakwambia. Umeona raha ya mjini sio sawa na kwenu. Huku mambo ya starehe tu. Kaifa ndugu yangu. Jana ilikuwaje? Kwanza ulilala nyumbani kwake au mlienda 5 star au nyota 5 au mlienda wapi? Nakwambia yani huko naona mivyuku.
Nisikie. Nisikilize, nakuwa sipo sawa.
Nini?
Huyo mtu wako mwenyewe kashanivuruga kichwa changu. Umenielewa? Nimeacha kulala kwangu nikategemea nitapata pesa, naenda kunipa 30,000.
Hilo nyonyo hivyo unaniona mimi mtoto mdogo eh? Kichwa hiki umekikuta kimeshakomaa hiki. Ukidanganyi kitu chochote, wewe umeshakunja huko mifogo, Saa hizi unataka kuniletea wendawazimu, si ndio? Hivyo hebu muangalie kwanza kaka alivyo. Bonge la bwana nimekupa lina mifogo. Leo tunaambia kanipa 30,000 wewe. Iangalie sura ya kuitania wewe. Umesikia?
Sasa unabishana nini? Wakati nipo ulikuwepo au?
Sikiza nikwambie. Mimi hapa sitaki tuzunguke utafikiri matairi ya gari. Toa hiyo hela kwanza nione uliopewa. Maana unapenda sana kuficha ficha hela zako eh.
Na hisi mnanichanganya. Shilingi ngapi hizi? Hesabu.
Ha! Msubiri mtoto.
Shilingi ngapi hizi? Yaani alivyonipa ndo nilivyoziweka. Sijatota 100 hapa.
Asante. Hii ndo yangu. We tulia kwanza. Hii ndo yangu, yako utajua mwenyewe ulipoweka.
Hey.
Bye.
We mama we, mama we, wewe.
We tulia.
Hey.
Ndio imekuwa hayo.
Ah. Mamangu yani nashindwa kuelewa kwa sababu mpaka sasa hivi mke wangu hajarudi.
Unavyoona kabisa tangu amekuja nani amemzoea?
Pale ni majirani mamangu, lakini mbaya zaidi yule mwanamke ni mgeni hapa. Nimemtafuta kadri ya uwezo wangu sijampata.
Au majirani wanasemaje?
Wanasema hawajamuona.
Itakuwaje mtoto wa watu?
Nashindwa hata kuelewa mama.
Lakini mimi nasema hivi mwanangu, yaani afadhali ya hata hayo yako madogo
Kwa nini?
kuliko mjomba wako ameniletea balaa.
Una maana gani mama?
Mjomba wako ameniletea mzigo humu ndani. Yaani ameniletea mzigo hata hamu nao mimi sina. Yaani mjomba wako ameniletea mimi mitakataka. Hapa nilipo nimechoka, niko hoi, yani la kufanya sina.
Ina maana kaongeza mke wa pili.
Mwanangu.
Endelea. Endelea kuongea. Wewe unajua kuongea, endelea kuongea. Nani takataka? Na kuuliza wewe mwanamke mtu mzima huna hata akili. Watu mtu mzima dawa lakini wewe huna akili.
We, nyamaza. Wewe ni mama yangu ujue.
Na utanifanya nini?
Usilete mambo ya ajabu, nitakubarua sasa hivi.
Wewe si bwege tu utanifanya nini bwana wewe?
Mi bwege.
Ndio.
Mi bwege.
Ndio wewe bwege utanifanya.
Hai. Hai. Hi. Hu. Mwenyezi Mungu, balaa gani umelileta kwenye familia yangu? Familia ilikuwa imepoa. Inafikia hatua mimi mpaka mjomba wao ananivunjia heshima, mke wangu anapigwa. Hai. Hu. Hai. Hai. Hi. Hai.
Finya, finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha siku.